Yes, bana mambo vipi na karibu mfuatiliaji wa YouTube channel yetu ya Nyundo TV, na kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembelea ama kutazama video za kwenye YouTube channel yetu, hakikisha una subscribe kwenye video yako unapokuwa na play hapo chini kidogo, mkono wa kulia kuna maandishi mekundu ambayo yameandikwa neno subscribe. Fanya kama unagusa hayo maandishi, alafu pembezoni mwa hilo neno ambalo limeandikwa subscribe kuna alama kengele itatokea. Fanya kama unagusa na hiyo alama kengele, na ukishafanya hivyo tu maana yake ndio utakuwa tayari umejiunga kuwa ni miongoni mwa watu ambao watakuwa wanapata video zetu moja kwa moja mara tu tunapokuwa tumeziposti. Na kama utakuwa ni miongoni mwa watu ambao wapo karibu na mitandao ya kijamii this time, bila shaka utakuwa umeshakutana na ile taarifa ambayo inasema kwamba aliyekuwa msemaji wa klabu ya Yanga, hapa namzungumzia Haji Sunday Manara, ameweza kufunga ndoa kwa mara nyingine. Taarifa ambazo zimeweza kufika mezani kwetu ni kwamba Haji Sunday Manara amefunga ndoa jioni hii ya leo na Bi RUKSHYNA, ambaye ni mwanamke ambaye Haji Manara alikuwa anaonekana naye sana, na hata pale alipokuwa ametembelea kwenye bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na alipoulizwa kuhusiana na mwanamke yule, Haji Sunday Manara alisema kwamba yule ni msaidizi wake binafsi. Ambapo hii itakuwa ni ndoa yake ya tatu kwa bwana Haji Sunday Manara, ambapo ndoa yake ya kwanza aliweza kufunga rasmi mwezi April 2022, huku ndoa yake ya kwanza alifunga mwezi Desemba mwaka 2020, ambapo hii ni ndoa yake ya tatu. Mwanamke huyu Haji Sunday Manara aliweza kusisitiza kwamba huyu ni mmoja ya wanawake ambao wachapakazi sana na ameweza kudumu naye kwa takriban kwa mwaka wa tatu sasa. Na majibu haya aliweza kuyatoa pale alipokuwa aliulizwa baada ya alipokwenda kwenye interview ambayo aliweza kuifanya yeye na Dida the Boss Lady, ni mmoja ya watangazaji ambao wanapatikana pale Wasafi TV. So Haji Sunday Manara aliweza kusisitiza kwamba yule ni mfanyakazi wake binafsi, na mara nyingi sana alikuwa anaonekana naye kila anapokuwa amekwenda. Picha ya kwanza ambayo Haji Sunday Manara aliweza kuiposti ni pale alipokuwa amekwenda mbugani katika kutembelea wanyama. Haji Sunday Manara aliweza kuposti picha ambayo alikuwa akimuonesha yeye pamoja na RUKSHYNA ambaye ni msaidizi wake binafsi kama yeye alivyokuwa amedai. Picha ile ilikuwa wanaonesha wapo maeneo fulani hivi mbugani, na alikuwa wamekaa maeneo fulani hivi kwenye gari. Ile ilikuwa picha ya kwanza. Na picha ya pili ambayo Haji Sunday Manara alikuwa ameweza kumposti mwanamke yule ni pale alipokuwa ametembelea bungeni. Aliweza kumposti picha na kusema kwamba yule ni mfanyakazi wake binafsi, na kubwa zaidi alilisisitiza kwamba ni mtu ambaye amefanya kazi kwa muda mrefu sasa na takriban miaka 3 sasa. Lakini leo Haji Sunday Manara ameweza kutoa dukuduku ama ameweza kuvunja ukimya juu kwa watu wote ambao walikuwa wanajiuliza ama watu wote ambao walikuwa wanagesi kwamba huenda Haji Sunday Manara ana kitu cha utofauti mbali na kufanya naye kazi tu Bi RUKSHYNA. Kwa hiyo Haji Sunday Manara ameweza kuhalalisha na kufanya kuwa ni mke rasmi, na ndo video kama unavyoweza kuiona hapo kwa juu ni picha ambazo zinatembea zikiwa zikimuonesha Bi RUKSHYNA akiwa ni mke halali wa Haji Sunday Manara. Taswira zimekuwa tofauti, kila mtu anajaribu kuongelea kwake kuhusiana na tukio ambalo Haji Sunday Manara ameweza kulifanya. Wapo watu ambao wanaamini kwamba kitendo ambacho amekifanya Haji Sunday Manara cha kufanya kumuoa mwanamke huyo ni baraka tele na kinaweza kumfanya yeye aweze kupata rehema za Mungu, kwa maana kwamba kitendo cha kuzini tu maana yake si kitendo kizuri kwa Mungu. Vivyo hivyo wapo watu wengine ambao wamekwenda mbali zaidi, wamesema kwamba Manara ni mchafuzi, design kwamba anaoa wanawake na alafu akae nao ni mara chache tu, akioa mwanamke punde anakwenda na achana naye. Tafsiri hii imekuja baada ya kuwa ameshaacha mke wa kwanza. Ifahamike tu kwamba kabla ya kumuoa Bi RUKSHYNA, Haji Sunday Manara alikuwa na mke mmoja. Tafsiri hiyo na ama taarifa hii aliweza kuitoa yeye mwenyewe kunako kipindi kile ambacho aliweza kukifanya yeye na Diva the Boss Lady. Alisema kwamba mpaka sasa ana mwanamke tu mmoja, kwa hiyo Bi RUKSHYNA anakwenda kuwa mwanamke wake wa pili. Ukiwa kama moja ya watu ambao wanafuatilia video ama YouTube channel yetu, na nini ambalo unaweza kaongea kuhusiana na taarifa hii? Nini maoni yako kuhusiana na kitendo ambacho Haji Sunday Manara amekifanya cha kuweza kufanya kuhalalisha ndoa yake yeye na Bi RUKSHYNA? Fanya kama naangusha comment yako kwa chini hapo, kuongea lolote kuhusiana na hii taarifa ama kuongea lolote kuhusiana na kitendo ambacho Haji Sunday Manara amekifanya. Mwisho kabisa nikukumbushe, kama umetazama hii video alafu umesahau kusubscribe, usiache kusubscribe. Hii ni Nyundo TV.